Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, amma ba'd. Maashara almuslimin, waislamu watukufu, insha Allahu taala, kwa hizi dakika chache twapendelea tutoe nasaha fupi kwa Waislamu, hasatan katika ulimwengu wetu wa leo, ulimwengu ambao Waislamu watakaniwa washikane, Waislamu watakaniwa wawe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tukufu ambayo hii aya ndiyo malengo yetu kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii, aya tukufu, aya maarufa, atuambia Mwenyezi Mungu wa'tasimu, akieleza Mwenyezi Mungu maneno haya akiwaambia Waislamu wote, akiwaambia waumini wote, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, yani muwe kitu kimoja, mushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ni wenye kupendana, hali ya kuwa ni wenye kuhurumiana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu akatumia kilma akasema, na wala musifarikiane, yani musiwe mapote mapote, musiwe mbalimbali, kwa sababu kufaulu kwa Muislamu na Uislamu kuendelea mbele na watu wengine kuupenda Uislamu ni pale Waislamu watakapokuwa wanapendana, ni pale Waislamu watakapokuwa wako kitu kimoja. Ndio maana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi katika hadithi yake alipotuambia, almuslim lilmuslimi kalbunyani yashuddu ba'dhuhum ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mwingine kalbunyani, ni kama mfano wa jengo moja, jengo ambalo limeshikana, yashuddu ba'dhuhum ba'dha, jengo ambalo latilia nguvu baadhi yake baadhi nyingine. Yani Muislamu kwa Muislamu mwingine, Mtume akampigia mfano ni kama jengo moja. Yani Muislamu atakaniwa ashikamane na Muislamu mwenzake, Muislamu apendane na Muislamu mwenzake, Muislamu amsaidie Muislamu mwenzake, amhurumie Muislamu mwenzake. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauli yake alipotuambia ile, kama tulivyotanguliza, akatuambia wala tafarraku, mushikamane, mupendane na wala musifarikiane, mukawa muko vikundi vikundi, mukawa nyinyi hamupendani, mushikamane. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo ni nzito, siku ambayo ni ngumu, siku ambayo imesifiwa na sifa mbalimbali, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Siku hiyo Mtume za salamu asema kwamba Mwenyezi Mungu siku hiyo ataanza kunadi katika hadithul Qudsi, ataanza kunadi Mwenyezi Mungu aseme, aina almutahabuna fiya, wako wapi wale ambao walipokuwa katika maisha yao mafupi ya kiulimwengu walikuwa wakipendana kwa ajili yangu, walikuwa wakishikana kwa ajili yangu. Wako wapi wale waliokuwa wakipendana? Almutahabuna, wakipendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alyawma udhilluhum, ili hii leo siku ambayo haina kivuli isipokuwa ni kivuli ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, niwafinike katika kivuli changu, kwa sababu hakuna kivuli, kivuli ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu sasa sema, wako wapi wale waliokuwa wakipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakishikamana wakawa wako kitu kimoja, ili kwa siku hii ya leo niwafinike katika kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli ni cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ndugu zangu wa Kiislamu, ni dharura tunapokuwa twaishi katika haya maisha mafupi ya kiulimwengu, ni dharura ikiwa wewe ni Muislamu, ukimwona Muislamu mwenzako umchukulie kwamba ni ndugu yako. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine, asimsengenye, asimsengenye wala asimdharau wala asikivunje cheo chake, kwa sababu unapomuona Muislamu mwenzako Jua kwamba umemwona ndugu yako. Muislamu kwa Muislamu mwingine ni ndugu, ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, nasaha yetu ambayo ni nasaha fupi hii kwa sababu ulimwengu umeharibika, na haswa ulimwengu wetu wa sasa, twatakikaniwa sisi Waislamu tushikamane, sisi Waislamu tupendane, sisi Waislamu tuwe kitu kimoja. Angalia Uislamu namna unavyopigwa vita, angalia Uislamu, angalia nchi za Kiislamu namna zinavyopigwa vita, Waislamu wanavyokufa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Waislamu hatuko kitu kimoja, Waislamu hatupendani, Waislamu twachukiana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tupendane, tuwe kitu kimoja, na haswa tuombeane na Mungu haswa. Insha Allahu Taala. Kwa hiki kilima kichache tumependelea tukumbushane katika itisam, tuwe kitu kimoja, tushikamane, tupendane, ndio Uislamu wetu. Watu wengine watauheshimu na itakuwa ni rahisi mtu mwingine akiona Waislamu wapendana, itakuwa ni rahisi hata yule ambaye si Muislamu kuweza kuingia katika Uislamu, kwa sababu Waislamu ni kitu kimoja, Waislamu wapendana. Na kupendana kwetu na kushikamana kwetu, wallahi katika ulimwengu hakuna watu ambao watakuwa wako mbele na watakaopata ushindi kila sehemu zaidi ya sisi Waislamu, kwa sababu ya kupendana. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri kwa haya machache na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenye YouTube imekataa. YouTube imekataa.